Na wao ni watu wa fitina mingi, watakuja kuambia, oh, hiyo mambo Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga. I know what I am saying, na mimi si mlevi. Ala, ama ni aje bwana? Tunaelewana? So mimi nataka niwaulize, safari hii tumeongea, tumekubaliana, ndio barabara ambayo tutabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Watu wawache ubinafsi kwamba wakati wote tunaongea mambo ya viongozi, sijui vyeo, sijui mamlaka. Hii awamu ni awamu ya wananchi wa kawaida. Ndio tumesema tunaanza kutoka chini tukienda juu. Ile bottom up inaanza na nyinyi hapa chini. Kwale tunaelewana jameni? Kwale tunaelewana? Mimi niko na maswali mawili nataka niwaulize. Mtanijibu? Mtanijibu? Niko na maswali ngapi? Mawili. Sasa nyinyi watu wa Kidimu na hapa Lungalunga na Kwale, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tumekubaliana tunabadilisha uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Haya. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Hii uchumi imekuwa ikipangwa na juu, inaitwa trickle down economic model. Ati wale wanajulikana, kampuni kubwa, ati sasa wakishafaidika itateremuka pengine iwafikie. Tumengojea miaka 50, wale wa huku chini hawajafikiwa. Mnataka tuendelee kupanga na juu, nyinyi mngojee huku chini, hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini safari hii? Tubadilishe, tuanze na huku chini, huku kwa wadogo, hawa wenye hawana ajira, tuanze huko na kina mama mboga na bodaboda na wafanyabiashara wa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Sasa mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu swali moja tu peke yake, alafu nitawachana na nyinyi. Niko na swali moja, mtanisaidia kujibu. Sasa si mnajua hii mashindano, mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, eh? Si mnajua hivyo? Na mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kidimu, hii mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Tuachane na ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee peke yake ya Kwale. Hii Kwale, si ule jamaa alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Sasa mimi nikiwa deputy president, si mimi nimekuja hapa Kwale? Si hii barabara hii, si mimi nimekuja kuanzisha hii barabara? Si tumejenga imefika mpaka kule Shimoni? Si imeenda mpaka Vanga? Si tumekuja kuanzisha ile ingine ya Milalani hapo? Si imeenda mpaka Mivumoni? Si nilikuja ile ya kutoka Kenya, eh? Kenya Loma, si imeenda Kiranze? Si inaelekea kule Wena, Mwena? Si nimekuja kuanzisha ile na Rais Uhuru Kenyatta, ile ya kutoka Samburu, si imekuja mpaka Kinango? Si hapa hospitali yenu hii ya Msambweni, si haikukuwa na ICU? Si tumeleta equipment ya ICU ya milioni 800? Sitima, si mlikuwa na stima watu 15,000? Si saa hii wamefika watu 90,000? Si nyinyi hamkukuwa na college yoyote? Si sasa mko na college hapa Lungalunga? Si iko college hapa Msambweni? Si iko college Kinango? Si iko college inamaliziwa saa hii kule Matuga? Sasa nyinyi, kazi ya huyu bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Kwale iko wapi?
Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Kwale? Sitima alipanga ya Kwale? Alipanga chochote hapa Kwale? Hata sadaka alileta kanisani hapa Kwale? Sasa mimi nawauliza, kwa sababu nyinyi ndio kusema kura yenu nyinyi watu wa Lunga Lunga na Kwale, kura yenu ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Tutatembea pamoja nyinyi watu wa Kwale kabisa. Mumeamua kabisa tutatembea pamoja na Mama Fatuma Achani, tutatembea na yeye. Na huyu Mwashetani, ndugu yangu Mwashetani, tutatembea na yeye. Hatuachani na Achani, hatuachani na Mwashetani, hatuachani na Hasla. Kazi endelee. Mnasema kazi endelee ama mnataka kitendawili ianze? Mnasema kitendawili ianze ama kazi iendelee? Kazi iendelee. Hebu nione wana wanasema kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Tumeshakubaliana Kwale tutatembea pamoja, ndio tumekuja hapa. Hawa viongozi tumekubaliana na wao. Ukiona Amason Kingi yuko hapa, ukiona Mvurya yuko hapa, tumekubaliana ya kwamba ile maneno ilifanyika pale port ikafanya Mombasa ikawa kama mahame. Hiyo port operation yote tarehe 10 mwezi wa 8 tunairudisha, inarudi kutoka Naivasha inakuja hapa Mombasa. Wacha nirudie. Sawa sawa. Wacha nirudie. Nimesema hivi, ile unyama ilifanyika, port operation ikatolewa kutoka Mombasa ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa ikawa kama mahame. Tarehe 10 mwezi wa 8 tukimaliza uchaguzi tunarudisha port operation yote inarudi Mombasa hapa. Tunaelewana jameni? Mnanielewa? Sisi tulijenga reli, lakini wengine wakatumia ujenzi wa reli kwa ubinafsi na kwa ukora na utapeli, wakahangaisha watu wa Mombasa. Na mbali na kurudisha port operation hapa Mombasa, ile mradi wa Dongo Kundu ya Special Economic Zone ambayo inafaa kutoa ajira za vijana wa taifa letu la Kenya, tutaianzisha ndani ya miezi 6, ndio tuanze kujenga hiyo mambo ya Special Economic Zone, ndio vijana na ajira na waegezaji wapate nafasi katika mji wetu wa Mombasa na Pwani. Port yenu hapa ya port yenu fishing port ya hapa Shimoni, hata huyu mheshimiwa Mwashetani mjumbe wenu anajua mambo yote yamekamilika, lakini kwa sababu ya utapeli na ukora hiyo port imekwama. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba miaka 4 ambayo tumeendesha mambo ya handshake imetuletea hasara kibao, na ndio nawaambia hiyo kazi ya port yenu ya Shimoni hapa ndio itakuwa priority number 1 yetu tukiingia tarehe 9 mwezi wa 8. Tumekubaliana vile vile na huyu Mvurya wenu huyu pamoja na Amason Kingi na viongozi wa hapa akiwemo mjumbe wenu, akiwemo Mama Fatuma Achani. Tumekubaliana ya kwamba akiwemo pia gavana wetu mtarajiwa wa kule Mombasa na kule Kilifi, tumekubaliana ya kwamba tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali, pesa ambayo tutatumia kulipia wale watu ambao wako na mashamba, wale wanaitwa absentee landlords.
Tutaweka pesa ya kutosha kulipia absentee landlords, tuchukue hizo mashamba tuwagawie watu wa pwani, wawache kuwa maskota katika nchi yao. Tumeshakubaliana? Tumekubaliana watu wa Kwale pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, kwa unyenyekevu tutembee barabara hii pamoja. Tutakubaliana jameni? Tutaungana? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hamjasahau hiyo ya pesa mfukoni na mlisahau ile ingine? Nyinyi mko na maneno nyinyi. Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. So mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu watu wa hapa Kidimu, ndugu zangu watu wa Lungalunga, wa hapa Kwale, tunawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja ili tuweze kukomboa taifa letu la Kenya, tuwape hawa vijana wetu ajira na tupange mambo ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa heshima niite gavana wetu, gavana mchapakazi, Mheshimiwa Salim Mvurya aweze kuendelea na hiyo sehemu ingine. Sawa sawa watu wa Kwale, si tumekubaliana? Tumekubaliana. Na mimi nisisahau, wacha mimi niwashukuru sana watu wa Kwale, kwa sababu nilikuja nikawauliza huyu muungwana, nikawaambia mnipatie huyu muungwana tuunde serikali ya Kenya pamoja na yeye. Na nyinyi watu wa Kwale kwa heshima kubwa mumenipatia huyu Mvurya, na Mvurya ametusaidia katika kupanga mambo ya Kenya, na ndio mnaona tumeungana pamoja na Amason Kingi na viongozi wengine wa Pwani ili tuunde hiyo serikali tukiwa sote. Mnakubaliana na huyu Mvurya aungane na sisi jameni, tuunde serikali ya Kenya? Huyu Mvurya anatosha ama atoshi? Huyu Mvurya anatosha ama atoshi? Wale wanasema Mvurya anatosha, nione kwa mkono. Basi, asante sana my brother. Thank you.